Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Na bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na msanii wake Killy. Killy siku ya jana bana aliweza kuachia video yake akiwa amemshirikisha bosi wake Harmonize ambayo inaenda kwa jina Ni Wewe, Ni Wewe, mapenzi asili ya kiupofu na unapopenda paoni. Usishangae mtu kuwacha minofu na akala vya uchochoroni. Halima kwa ajili yako ninajinyima. Bonge la ngoma iseni, ngoma moja kali sana, ngoma moja makini sana. Moyo wangu kata wendo kisima. Aisee, Harmonize anaimba sana kikweli, mshikaji katika swala la kuimba, huwa akitulia, akiachana na kufanya kazi kwa, unajua sometimes kuna kufanya kazi kwa pressure, kwa pupa. Umesikia mtu anatoa mapiano, unatoa kutoka na nini, Harmonize akisema tulia atoe kazi. Mshikaji ni mmoja, ni mwamba mmoja ambaye anaimba sana, anaimba vizuri vitu kama vile. Sasa ameweza kutoa hapa baadhi ya maelezo kidogo akijaribu kumuelezea Killy na yeye mwenyewe na kusema kwamba Killy mwaka huu ameahidi kuwa na kitu kikubwa zaidi ambacho hatujawahi kukiona toka muziki umeanza. Toka muziki umeanza Killy anakuja na vitu vipya mwaka 2022. Kwa wale wote pia ambao wanasema kwamba Killy anatoka Konde Gang, nadhani Harmonize pia ameweza kuwajibu kwamba mwamba yupo sana. Mwezusha sio za kwamba Killy anaondoka, lakini Harmonize anasema kwamba bado yupo na mwaka huu ana vitu vingi sana ambavyo anaenda kuviachia kwa mke mkoa wa kula. Huu ni mwanzo tu, katoa video na anakuambia itakuwa ni back to back, hit to hit. Sasa lakini Harmonize anasema kwamba itakuwa ni back to back, hit to hit, lakini mwenyewe pia umeshatoa kwamba kila mwezi utakuwa unaachia ngoma. Kwa hiyo uone kama utakuwa unazibia wasanii wako, kama atakuwa anatoa back to back mpaka kama kuna kata, afu ni mwenyewe umeshahidi kwamba utakuwa unatoa month to month, inakuwaje sasa kwa mfano hapo? Kwa inabidi muweze kubalance, kama unatoa hata nyimbo 5 kwa mwaka huu au nyimbo 4 kwa mwaka mzima, na washikaji zako pia watoe, vijana wako watoe, wakina Angela, Ibra, Killy na Chidi, kwa sababu Country Wizzy sasa hivi he's no longer msanii wako tena. Umeona? Sasa hapa tuangalie kwanza kipande kadogo ka video ambako Harmonize anaimba hapo hapo, tumsikie alichokiandika ni kipi.
Mapenzi asiri yake upofu, usishangae mtu kuacha minofu na akala alima. Kwa ajili yako ninajinyi na bima, moyo wangu kata wendo kisima.
Kama utakumsikia hapo, anaimba na bembeleza mtoto, asiwe anamuita Michael Jackson wa Tanzania kwa sababu kuna style fulani hivi hapa anaipiga kama Michael Jackson. Harmonize akaja akasema kwamba amepost kwanza akasema kwamba the wait is over. Masuala ya kusubiri yamekwisha tena. My people line up, line up jamani, kimbieni mkacheki Official Killy pamoja na Teacher Ni Wewe out now, kila sehemu kwenye pande zote za dunia inapatikana. Alafu tena akaja akasema kwamba hello, hello worlds, meet Konde San, kutana na kijana wa Konde, kijana wa Kimakonde, in this brand new move Ni Wewe, baddest boy. Official Killy underscore TZ anasema mwaka 2022 inaitwa ni ngoma juu ya ngoma. Mwaka 2022 Killy amesema ni back to back na ndio kashaanza hivyo. Sema jamani, let us show him some love. Trust me, I can't wait for this next one. Hii ngoma inayofuata itakuwa ni hatari sana. Let's go jamani, karibuni mkatazame hii video, ni hatari sana. Ni hatari, ni hatari mno. Wanasema kwamba acha zako umeharibu video kijana wako. Kwamba acha zako umeharibu video ya kijana wako, hata hujapatia kabisa, umezingua sana humu. Lakini umeimba vizuri kwenye video, umeharibikia mwamba. Watu ni watu ambao wanatoaga ukweli kwamba video imetoka sawa, lakini umezingua sana. Wanasema ndio kainogesha zaidi. Wanasema kwamba unajua, mbona hiyo video ipo trending sasa hivi. Wanasema wewe bado unajasema ongeza sauti, ubwabwaji unabwabwaja tu lakini hauna akili. Wanasema kwamba chuki ikizidi hata jema au fursa hauzioni. Wanasema unajikuta wanasema kama jamaa anajitahidi kucheza kama Nasibu lakini hawezi. Yaani mijitu ya mikoani kwa comment za kishamba inaongoza. Pole kwa mateso, kichowaleta hapa ndio kitakachowatoa. Wanasema kwamba acha utopolo kweli wewe ni mshamba. Naona unatukana sana. Wanasema kwamba demu aliyebandika kope kwa mbali, kope zinaonekana kama wiper za gari.
Wanasema kwamba Michael Jackson tumekuona. Boy Grammy anajiita hasa kwa unyamwezi mwingi sana kaka, kama Michael Jackson hivi umeua sana. Wanasema kwamba hamna kitu, naona makoti tu jamani, yaani mwambo umezingua kwenye hii video. Harmonize badilika, jifunze kwa Diamond, video zake zinakuwa ni classic, lakini wewe mavideo yako unatoa tu ili mradi liende, lakini video si ya kwake, ni ya kwake, ni ya kijana wake. Wanasema kwamba umeupiga mwingi sana kaka, umjeshi, umeua sana, umekimbiza, yani umewapiga wote na kitu kizito kichwani wanaokuchukia. Bonge la ngoma ni wewe, wewe. Wanasema kwamba jeshi yao yao. Wanasema kwamba ngoma gani wakati hata promotion wapi vijana wako? Acha kuongeaongea sana. Fanya kazi kaka. Wanasema Konde ni hatari na nusu, kwamba hajawahi niangusha huyu mwamba kwenye video na ngoma zake ni kali sana. Wanasema jamani, tuacheni uongo, hii ngoma ni kali, hii ngoma ni kali sana. Wanasema mimi sikupingi, hii ngoma ni kali. Wanasema kwamba jamani, Konde Boy umenenepa kama mdudu. Wanasema ngoma nzuri, sema umetupiga kwenye kudensi, sijui umetuchukuliaje mshikaji. Wanasema ise Lina kwa ajili yako mimi najinyima. Lina kwa ajili yako ninajinyima, pesa nisha kati ya na bima, moyo wangu kata wendo kisima, baby baby wanakuita. Hatari sana, nisiendelee kuimba tachafua. Wasi kwamba mnamuonia wivu mshikaji, lakini kifupi ni kwamba Michael Jackson kaua. Michael Jackson wa Tandahimba. Wasema ngoma la dunia hili ni hatari sana, bonge la bonge nyanya umenenepa sana mwamba. Wasema nzuri sana kijana, big up. Wasema kwamba hapigi kelele, ametulia tu. Wasema kwamba hi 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 jeshi. Asema Tisilede my best of 2022, kwamba hii ndio nyimbo yangu pendwa mwaka 2022, lakini imetoka mwaka jana hii. Wasema hajawahi niangusha mwamba. Wasema kwenye Konde hujawahi niangusha, uko vizuri sana mwamba. Makonde fulani hivi sukari. Wanasema kwamba kaza mwanangu, Mungu yupo na wewe, utafika mbali zaidi, usikate tamaa. Wanasema Konde ni hatari na nusu, hauna akili wewe. Promotion kwanza. Aise, promotion kwanza kwa wasanii wako ndo tunachokitaka. Usijifanye umecheza vizuri mwamba, umezingua sana. Wanasema jamani, nipeni kinyama cha Wanasema ni pale tu unapopromote nyimbo ya msanii wako alafu unatumia kipande alichoimba au unaonekana wewe mwenyewe. Michael Jackson wa Kusini, sio? Tunakuelewa kaka. Asante sana. Bonge la ngoma limesimama mahali pake, uko vizuri sana. Mapenzi asili ya kupofu na unapopenda paoni. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako channel, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tukiays Online, karibu kwa kusubscribe. Weka comment yako hapo channel, lakini usisahau kulike pia. Twende pamoja, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.